Again tena na tena kwenye darasa la MEMKWA, elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima hii sio ile elimu ya kipindi cha Nyerere. Hii ni elimu ya watu wazima, yani kwamba tunahabarishana zile habari za mambo ya kiutu uzima kidogo, masuala ya mahusiano na ndoa na vitu kama hivyo. Nataka nikupe sababu ambazo zinafanya wanawake wengi sana kupenda wanaume wenye pesa. Wanawake wengi sana sasa hivi kidunia ukiangalia wanapenda sana wanaume ambao wana hela. So kama una hela mwanaume itakuwa ni vigumu sana kumpata mwanamke ambaye hapendi pesa. So nimeona nikusogezee takriban vitu kama 13 ambavyo vinaelezea au vinaonekana kuwa sababu za wanawake wengi sana kupenda wanaume ambao wanakuwa wana hela. Na hii ni kwa mujibu wa Majason Dehambo chini ya Buchosa Online TV. Mtu mwingine anaweza kaja na sababu zake tofauti na hizi ambazo nakwenda kuzieleza. Anaweza akafanya utafiti wake tofauti na mimi na akaja na sababu zake zingine kabisa ambazo zitakuwa tofauti na hizi ambazo mimi nakwenda kuzizungumza hapa kupitia darasa la MEMKWA Buchosa Online TV. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye utakuwa bado hujasubscribe channel yetu ya Buchosa Online TV, hebu fanya kusubscribe ili uendelee kupata vitu hivi ambavyo vinakuwa vinatoka au vinapitia katika mikono ya Buchosa Online TV chini ya Majason Dehambo. Sababu za wanawake wengi sana kupenda wanaume wenye pesa. Namba moja ni uvivu. Uvivu. Mwanamke ambaye amekulia katika mazingira ya kivivu vivu, yani mvivu kufanya kazi, ni mvivu tu actually, yani ndio iko hivyo kwamba yani maisha yake ni uvivu vivu. Uvivu unaeleweka. Ni mvivu wa kufanya kazi, tuiweke hivyo. So kama wewe ni mvivu wa kufanya kazi, uvivu wa kufanya kazi ndo hata tunakuja kuona huko ni watoto wanasoma. Pengine unajua kuna wale watoto ambao unakuta ni wa kike wanazaliwa kabisa, anazaliwa ni pengine hata ana akili, unaelewa? Kwa sababu tunaambiwa hata kusoma pia ni yani kushindwa kusoma ile ni uvivu. Naona kwamba umeshindwa kusoma huko, labda unakuwa na mkikato kidogo, masaa dakika sekunde kadhaa umechoka nini, pengine wewe labda ungesoma kweli unaweza ukafollow kile kitu ambacho unakuwa unakisomea, si ndio? Lakini uvivu unakuja kuonekana kuwa ni sehemu kubwa sana ya watu wengi kufeli katika maisha. Uvivu, yani unakuwa tu mvivu, unachoka choka na vitu kama hivyo. So mwanamke akishakuwa mvivu, automatically kwamba lazima tu atamtafuta mwanaume ambaye ana pesa, kwa sababu yeye manake maisha yake amezoea kulala tu. Kwa asubuhi tu jioni ni kulala, ataamka pale labda ataoga, atafanya, pengine ndio inafikia hatua hata ndo hao ambao wanakuwa ni wachafu hata ndani, kwa sababu ya uvivu. Manake anashindwa hata kufanya usafi kwenye chumba chake, kwenye nyumba yake. Ukipita kwenye nyumba nyingi sana za wanawake wengi unaweza kumuona hata mtaani ni mzuri, ana shine, anang'aa vizuri, lakini ukienda hata sebuleni kwake pale nini tunasema ya sebuleni, ukienda kwenye nyumba yake sebuleni pale labda ni panang'aa vizuri, kapamba vizuri na nini, lakini ukienda kwenye chumba ambacho analala unaweza ukashangaa kidogo, unaweza kukuta chumba ni kichafu sana, au labda ndio, lakini yaani hakuna mpangilio mzuri, kwa sababu kutokuwepo na mpangilio mzuri pia ni uchafu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitakuonyesha kwamba huyo mtu ni mvivu. Sasa ikishakuwa mwanamke ni mvivu, tayari atamtafuta mwanaume ambaye atakuwa na pesa ili aweze kuendeleza uvivu wake. Sasa ule kwamba aweze kumsaidia kwa kile kitu ambacho yeye anashindwa kukipata, yeye aweze kuwa mtafutaji. Mwanaume labda ni mtafutaji, ana hela, kwa yeye cha kufanya pale nyumbani labda atakuwa ni kukaa tu, na ndio hivyo, labda kuna house girl anakuwa anafanya kazi zote. Kwa hiyo muda mwingi inakuwa labda ni kuoga, kuvaa, kung'aa, kutembelea mashoga, labda kupiga story na vitu kama hivyo. Amerudi ndani amekaa labda tu watch TV, amini kuangalia TV, ametoka pale kulala na mume wake. Kwa hiyo maisha yake yanakuwa ni ya hivyo tu, hawezi kufanya kitu chochote kile ambacho labda kinakuwa kinahusisha physical, unaona, kinahusisha ile tunasema kinahusisha viungo vya mwili. Na ndio hao ambao unakuta umemuoa, ukimwambia labda hata nataka nikufungulie biashara, hawezi akafanya hicho kitu kwa sababu ni mvivu, hawezi. Utamfungulia hata duka atakaa pale, sababu atashindwa kuuza kwa sababu tu ya uvivu. Na uvivu unaanzia kwenye akili, maana akili yako ikishatengeneza tu ile situation ya kuwa mvivu, tayari mwili nao una adapt kile kitu na unakuwa ni mvivu tayari. Kwa hiyo actually mtu kama huyu lazima atatafuta mwanaume ambaye ana pesa. Fuatilia sana wanawake wengi ambao wameolewa na wanaume wenye pesa, ni wavivu, iko hivyo, ni wavivu na vitu kama hivyo. Namba 2 ni ufahari. Ufahari hii tunaiwekaje? Ufahari tunaiwekaje? Kwamba yaani mtu anaamua kuolewa tu na mwanaume kwa sababu ya ufahari, yani ile prestige.
Kwamba watu wanione mimi nimeolewa na mwanaume mwenye magari, mwenye majumba, na shine na ng'aa, na miliki nachotaka na nini, ufahari tu ule, yani anafeel tu better. Yani kuna mtu anataka tu kuolewa na mwanaume mwenye hela kwa ajili tu ya ufahari. Hata labda nyumbani kwao kule, labda hata mashoga, atakuta mashoga zake, oh, umeolewa na nani? Ah, mimi nimeolewa, mume wangu mimi nimeolewa na hela. Au labda ndo atakuja naye, labda kama let's say ni kijijini au ni wapi, atakuja naye kule. Kwa hiyo akija naye kule ana feel tu better ile, hata anashuka kwenye gari au unaona, yuko na mwanaume ana hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamtengenezea mazingira fulani hivi yani kama kufeel ufahari tuiteje, prestige, unaelewa kwamba yani unajisikia tu, anajisikia tu raha kukaa na mwanaume mwenye hela. Kwamba watu wananiona mimi nina mwanaume mzuri ana hela na nini vitu kama hivyo. Umeelewa? Ufahari, yani mtu anataka tu kuwa na mtu mwenye hela kwa sababu ya ufahari tu ule. Labda pia hata wazazi wake pia ndio hivyo kwamba wanafeel tu ile mwanetu kaolewa na mtu ambaye ana hela. Ni ufahari tu. Pengine huenda hata anaweza yule mwanamke kaolewa na mwanaume ambaye ana hela, pengine hata asizishike kabisa zile pesa za yule mwanaume. Lakini yeye anachotaka tu ni ile kwamba ule ufahari tu kwamba nimeolewa na mtu ambaye ana hela. Basi. Naona ndo anachokitafuta, ndo anachokitafuta wanawake. Kwa hiyo ukiona mwanamke pia kaolewa na mwanaume ambaye ana hela, lazima pia uangalie pia kwamba ni ufahari tu. Na unaweza kukuta mwanamke kaolewa na mwanaume ambaye ana hela na asifanye hata yale ambayo nimeyazungumza mwanzo, labda asishine, asifanye nini, akawa yuko tu normal. Yaani pengine hana hata time na zile pesa za yule mwanaume, ila anachokitaka tu ni yale macho ya watu yanayemtazama, yaani macho ya watu, jamii inavyomtazama kwamba kaolewa na mtu ambaye ana hela. Kwa hiyo anafeel, anajisikia ile prestige, anafeel ufahari, anajisikia fahari ile, unaelewa ule ufahari kwamba mwanaume wangu ana hela bana. Unaona? Hiyo ni point namba 2. Lakini namba 3 ni malezi. Malezi pia inapelekea sana wanawake wengi kupenda wanaume wenye pesa. Mezaliwa labda kibinti kimekulia labda kwenye tunasemaga zile single mother, kamekulia kanamuona mama anakalea katika mazingira ya kudanga, kudanga, kudanga. Kwa hiyo hata kama kakikua pia mama lazima atakalea tu katika misingi hiyo. Nenda katafute hela. Katafute hela, unakaa na mwanaume ana hela. Mwanaume gani hana hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo malezi kama yale lazima tu atamtengenezea yule mtoto pia kupenda, kuamini kwamba mwanaume ambaye ana hela sio mwanaume. Kwa hiyo lazima nitafute mwanaume ambaye ana pesa. Malezi, unaona, malezi yanapelekea sana watoto wa kike kupenda mwanaume ambaye ana hela. Kumbe enda pengine hata mama angemlea mtoto wake katika mazingira tu ya kawaida kwamba bana wanaume wote ni sawa. Isingemtengenezea tamaa kama hiyo ambayo anakuwa nayo mtoto wa kike kupenda wanaume wenye hela. Umeelewa? Kupenda wanaume wenye hela. Malezi, wazazi. Na mara nyingi sana ni wazazi wa kike. Kuta ule ushoga, ule ushosti kati ya mama na binti inatengeneza sana hali kama hiyo. Kwa hiyo mama kama yale mambo aliyofanya pia hata mtoto lazima atafanya. Kama mama alikuwa anadanga danga, mtoto naye atataka afanye vile vile, kwa sababu atakuwa anamtuma, nenda katafute hela, labda leo hatuna chakula ndani, nenda katafute hela. Kwa hiyo kama ile itamtengenezea kwamba okay, kumbe mimi sisi kupata hela nyumbani, kwa hiyo kumbe paka niende kwa mwanaume, nikienda kwa mwanaume lazima awe na hela. Kwa hiyo lazima atamtafuta mwanaume ambaye atakuwa na hela. Hata kama itafikia muda wa kuolewa pia lazima ataolewa na mwanaume ambaye ana hela, kwa sababu maisha yake mengi amejengwa katika misingi ya kuamini kwamba wanaume wazuri ni wale ambao wana hela. Wana hela. Kitu tunachokizungumza hapa ni hela, hela kweli. Hela, sio kipato. Unajua kuna kipato na kuna hela. Tunazungumzia pesa. Nielewa? Lakini namba 3 ni ukosefu wa elimu. Kama una elimu itakuwa ni vigumu sana kukaa na mwanaume ambaye hana pesa. Kwa hiyo mimi ukosefu wa elimu. Ukiwa na elimu manake unajitambua, sijui unaelewa. Mabinti wengi ambao wana elimu na ndio mahasila, watafutaji, wajasiriamali, let's say mtu kama Shilole labda tuchukulie tu mfano, tuingie tu kwenye tasnia ya masuala ya music. Ni mtu ambaye unaweza kuona leo anakaa na wanaume, yeye ndo anawamudu. Ni kwa sababu ana elimu ya utafutaji. Elimu ninayozungumzia hapa sio elimu ya darasani. Inaweza kuwa ni elimu ya darasani ndio, lakini pia na elimu nyingine ambayo unapewa na wazazi wako, lakini pia na elimu ya mtaa imekulea, I mean, imekukomaza katika misingi ipi. Kwa hiyo ukiwa na elimu inaweza ikawa ni rahisi sana wewe mwenyewe kuweza kufikiria kwamba okay, huyu mwanaume ana hela, ndio naenda kuolewa na mwanaume mwenye hela. Kuna madhara gani? Kwa sababu pia lazima ufikirie, unaweza kuolewa na mwanaume ambaye ana hela, lakini pia kuwepo na challenge nyingi ambazo pengine ikawa ni vizuri hata, I mean, ikawa ni tofauti hata na yule mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ni maskini au ana kipato cha kawaida.
Ukakuta mwanamke ambaye kaolewa na mwanaume ambaye ni ana kipato cha kawaida, akawa anaenjoy sana yale maisha kuliko hata wewe ambaye umeolewa na mwanaume ambaye ana pesa. Kwa hiyo kama una elimu, elimu inaweza ikakusaidia sana. Maanake ukiwa na elimu unaweza ukampata mwanaume ambaye ni wa kawaida na kutumia elimu yako au kupitia elimu yako ukaitumia kuweza kumshauri, mkashauriana na mkajikuta mnatengeneza maisha ya tofauti sana. Ndo tunapokuja kuzungumza kama manake mtu ambaye ana elimu tayari ndo tunachosema ni uvivu, manake uvivu wa kufikiri, manake ana elimu kwamba afikirii kwamba nikikaa na huyu itakuwaje na nikikaa na huyu itakuwaje. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukawa na mwanaume ambaye ana pesa na mkatengeneza maisha yenu mazuri tu, na mkapigana mkafikia malengo ambayo mtakuwa mmeyaweka. Kwa hiyo kama ukiona wanawake wengi sana ambao wamekaa na wanaume ambao wana pesa, sababu moja inaweza ikawa ni ukosefu wa elimu, kwamba yani elimu yake haikumsaidia, kwamba hajafikiria ile kwamba nikikaa hivi itakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye kafikiria tu kwamba mimi nataka pesa, hajafikiria kwamba hajafikiria nje ya pale kwamba ndio huyu mwanaume ana pesa, lakini je, nikikaa na huyu mwanaume mwenye pesa kuna vitu gani vingine ambavyo naweza nikavipata kama challenge? Unaona, kwa hiyo yeye kafikiria tu pesa, unaona, na vitu kama hivyo, hajafikiria, hajatumia akili yake kufikiria kwamba je, vipi nikikaa na huyu ambaye ana kipato cha kawaida? Umeelewa? Na vitu kama hivyo. So swala la ukosefu wa elimu pia inakuwa ni kubwa, na elimu inatoka darasani, elimu inatoka kwa wazazi, ndio hiyo ya maswala labda kulia kwenye mambo ya kidini, wanafundishwa vitu kama hivyo, ni elimu hiyo. Kulia kwa wazazi wanamuelekeza vitu kama hivi, haya maisha yako hivi, wanaume wako hivi, unaelewa? Ni elimu hiyo, darasani walimu wanafundisha, ni elimu. Kwa hiyo kama mwanamke akikosa elimu, kwa hiyo inaweza ikawa ni vigumu sana pia kuweza kutambua kwamba yeye anatakiwa akae kwenye sehemu gani. Sio vibaya kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa, ni jambo zuri, lakini je, umefikiria kwamba ndio huyu mtu anaenda kukaa naye ana hela na nini, lakini so na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukosefu wa elimu. Lakini namba 4 ni kupendeza. Yaani wanawake wengi wanapenda kuolewa na wanaume ambao wana hela kwa sababu ya kutaka kupendeza. Anataka tu ashine, ang'ae, aonekane, anabadilisha nguo kila siku, anasuka, unaelewa vitu kama hivyo. Ndio anachokitaka tu, hataki kitu kingine. Anaamini kwamba nikienda kwa yule mwanaume ana hela, kwa hiyo nikitaka kitu fulani nitapata, nikitaka nguo fulani nitapata. Unaona, na vitu kama hivyo. Nikitaka kununua kitu kizuri ambacho nataka, nikitaka simu kali na nini, shine tu, ndo akili yake ilipoishia pale. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni sababu moja kubwa ambayo inafanya wanawake wengi sana waolewe na wanaume ambao wana pesa. Nataka tu kupendeza. Namba 6 ni kulala vizuri, mazingira tu mazuri, alale kwenye kitanda kizuri, nyumba nzuri, kila kitu kipo, ana enjoy, anafurahi. Ndo akili yake ilipoishia pale, anapenda. Na wanapenda sana wanawake vitu kama hivyo, wanapenda sana wanawake vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa hivyo inaweza ikawa ni rahisi sana kuwapata wanawake wengi sana. Wanawake wengi sana. Kwa kulala vizuri tu, yani alale tu vizuri, mazingira mazuri, ana enjoy, vitu kama hivyo. Namba 7 ni kumiliki vitu vizuri. Na rudi zitakuwa ni point ambazo kama zinataka kufanana, kama zinakuwa kama ziko general, kula vizuri, kulala vizuri, kumiliki vitu vizuri, awe na gari, awe na simu kali, awe na nguo kali, nyumba kali, ndio maisha tu anayopenda. Kwa hiyo pia ni sababu moja ambayo inafanya wanawake wengi sana kupenda wanaume wenye pesa. Lakini namba 8 ni kukosa mapenzi ya dhati. Kukosa mapenzi ya dhati. So hajakupenda, kapenda tu pesa zako. Maanake huyu hana mapenzi ya dhati. Na labda pengine huenda kuna mtu alikuwa anampenda, lakini hana hela akamwacha. Kwa hiyo ni kukosa mapenzi ya dhati. Kama mtu una mapenzi ya dhati, utamfuata yule ambaye unampenda. Sijui unaelewa. Utamtafuta yule ambaye unampenda. Utakaa na yule ambaye unampenda. Hata kama hana pesa, unaelewa? Hata kama ndo maisha yake ni ya kawaida, ana kipato kidogo, utakaa naye na utamvumilia na mtatengeneza maisha yenu vizuri. Lakini kama hauna mapenzi ya dhati, kama huna mapenzi ya dhati, inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Inaweza ikawa ni ngumu kidogo, na ndo hawa wanatafuta wanaume ambao wana pesa. Na hiyo ni kwa sababu tu hana mapenzi ya dhati. Hana mapenzi ya dhati na wewe, amekupenda kwa sababu ya pesa zako. Unaelewa? Lakini namba 9 ni kukosa elimu ya kidini. Elimu ya kidini ndo hivyo, misingi ya kidini. Ndo masuala ya elimu hayo hayo, kwamba Kama akapewa elimu ya kidini, manake amefundishwa huko, kapita madrasa huko, kapita ma Sunday schools huko, kafundishwa mambo mengi, wazazi wake pia ni wacha Mungu, kapewa elimu nyingi sana ya mambo ya kidunia kwamba wanaume wako hivi, utafutaji uko hivi, ni vema ukapata yule mwanaume ambaye labda mkaanza wote kutafuta, sijui labda ndo watapewa labda zile challenge kwa mwanaume ambaye wamekuta na mali zake pia kuna madhara haya. Kwa hiyo ameshajua vitu vingi sana anapokutana na viongozi wa dini, wachungaji, mapasta, wazazi wake labda pia wana elimu ya mambo ya dini. Kwa hiyo amekulia katika misingi ya dini, inakuwa ni ngumu sana kukua katika mkumbo ule wa kutaka kuolewa tu, yani kwa kuangalia kitu fulani. Lakini kama hana elimu ya dini, ndo hiyo sasa anakuwa anatamaa kama hizi hapo, unaelewa, anatamaa kama hizo za kutaka wanaume ambao wana hela, wana pesa. Wana pesa. Nikukumbushe tu kwamba nachokizungumza hapa kwamba mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye ana hela sio kitu kibaya. Kwa hiyo sije mkaninukuu vibaya, sio kitu kibaya, ila je, ni vipi umefikiria athari ambazo utakuja kuzipata utakapokuwa na mwanaume ambaye ana hela, au umekurupuka tu kwa kutaka zile pesa zake? Kwa hiyo kuolewa na mwanaume mwenye hela sio kitu kibaya. Niwakumbushe tu. Kwa namba 10 ni makundi. Naona wanawake wengi sana wanasema ile wana mashoga yale mashosti. Unaona mashosti wanang'aa. Shoga zako wana shine, wana mabwana ambao wana hela, wanaume ambao wana hela, wanabadilisha magari, wanabadilisha nguo nzuri, simu kali, maisha yao yanaenda. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo wana maisha mazuri in short. Na itakuwa ni vigumu sana kwa wewe pia kukaa na mwanaume ambaye ana hela, kwa sababu unaona kundi lako kama wako na wanaume ambao wako hivi, afu mimi nitakaje na mwanaume ambaye ana hela. Kwa hiyo inakuwa ni influence ya group lilopo, inakuwa ni influence ya watu ambao uko nao, kwa sababu tu wanaishi katika maisha ya kutaka yale maisha ambayo yanakuwa ni ya hela tu, yani zile batabata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuchomoka kwenye mtego kama huo hapo, unaona. Otherwise ukae mwenyewe inaweza kuwa pia ni ngumu, labda pengine uenda mashoga zako wale kuna vitu vingi wanakusaidia. Kwa hiyo lazima tu na wewe utataka uishi vile, au pengine hata wao wenyewe wanaweza kuanza kukushauri, unakaje na mwanaume ambaye ana pesa, mwanaume anakuchakaza, mwanaume hana hela, unang'ang'ana naye wa nini? Tafuta mwanaume ambaye ana hela, tafuta bwana mwenye hela. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa mwanamke huyu kuweza kuwa na mwanaume ambaye ana hela. Kwa hiyo lazima tu atakuwa na mwanaume amini mwanaume ambaye ana hela. Kwa hiyo makundi, mashoga, mashosti, unaelewa? Na mara nyingi sana mashoga ndo wanavunja sana ndoa za watu ukifuatilia. Vitu kama hivyo. Namba 11 ni msukumo wa wazazi. Ya, wazazi ndio tumeongea kule. Mzazi anakufana kwa anakuforce, umeenda kutambulisha kibwana chako pale hakina hela. Mzazi anakuambia, huyu mimi simtaki. Nataka ulete mwanaume ambaye ana pesa, mtu ambaye atatoa mahari kweli niseme ya. Mtu ambaye nikija hata kukusalimia na kula vizuri, nina enjoy kuwa na wewe. Mtu ambaye nikipatwa shida mimi nikipiga simu na naingiziwa pesa ya kutosha. Kwa hiyo lazima mzazi atakusukuma pia ukae kwa mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo wazazi pia ni msukumo. Wazazi wanaweza kuwa ni wote, hata mababa pia siku hizi wamekuwa na akili za hivyo. Maisha magumu yamefanya watu wengi sana tumekuwa tunabadilika sana. Wanaume nao siku hizi mababa nao ni hivyo tu, utatambulisha pale kibwana hakina hela, hawezi akakikubali. Kwa hiyo lazima tu kwa binti kama huyu itakuwa ni vigumu sana kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa, hata kama sio kuolewa, hata kama ni mahusiano ya kawaida. Mwanaume, mama, mimi nimepata boyfriend kule. Ndio umepata boyfriend lakini ndo uko pale tu home unakaa na mama yako, hakuna chochote ambacho una contribute. Atakuuliza wewe mpenzi wako vipi? Yeye kazi yako ni kukutumia tu, kazi yake ni kukutumia tu, sababu hakuna hata kitu ambacho unaona unafanya hapa. Unakaje na boyfriend ambaye kwa kuhudumii? Sio kuna hata ukitoa hata mchango wote hapa nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tu kwa binti itamfanya na yeye aweze kutafuta mwanamume ambaye au boyfriend ambaye ana pesa. Umenielewa vizuri? Msukumo wa wazazi 11, 12 ni umaskini. Na hii ndio sababu moja kubwa sana inaweza ikameza zote. Umaskini haina hata haja ya kuielezea, umaskini. Naelewa. Namba 13 ni umaarufu. Umaarufu sasa inarudi kwenye masuala ya ufahari tulivyosema. Nataka tu umaarufu. Unaolewa na mwanaume ambaye ana hela kwa sababu unataka kuwa maarufu. Unaelewa? Naona hata Diamond Platnumz, watu kama au tuache hata huko Rayvanny, Paula.
Rayvanny ni maarufu, ana hela. Kwa hiyo Paula naamini akiwa na Rayvanny atakuwa maarufu pia. Au tuache hata celebrity. Sasa mtu wa kawaida ambaye ana pesa ya kutosha. Mwanamke ukiolewa na mwanaume ambaye ana hela unakuwa maarufu hata pale mtaani tu. Unapita na gari, michango ya misiba unatoa hela ya kutosha. Kwenye maharusi unatoa pesa ya kutosha, kanisani michango yako ni hela za kutosha, inakutengenezea umaarufu, unajulikana sana. Mtu fulani, ana hela, ana hela, mtu ana hela. Nini? Kwa sababu tu ya yule mume ambaye amekuoa ndo ana hela, ndo anakusaidia na vitu kama hivyo. Au hata pengine labda hata ndo unaweza usihusike kwenye kucontribute, lakini yeye anakuwa anajua, ana contribute, anatoa michango sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia yeye hata unakuwa maarufu pia, kwa sababu mwanamke utajulikana pia. Kwa sababu huwa tunasema mafanikio ya mwanaume pembeni kuna mwanamke, si ndio? Au nyuma yake kuna mwanamke. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima utajulikana. Ukishajulikana ile ni ufahari, ni prestige, na ndio ulichokuwa unakitafuta. Sababu utakuwa maarufu. Ya, mume wangu mimi na hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu 13 ambazo nimeona nikusogezea, ambazo huwa zinafanya wanawake wengi sana wanatamani au wanapenda kuolewa na wanaume ambao wana mkwanja, wana mpunga wa kutosha, wana hela. Na hii ni kwa mujibu wa Majason De Hambo. Nilikujuza mwanzo kwamba anaweza kaja mtu mwingine au media nyingine, au ma researchers wengine wakaja na sababu zao zingine ambazo zitakuwa tofauti kabisa na hizi sababu ambazo nimekueleza hapa kupitia Buchosa Online TV. Hili ni darasa la Memo, kunaitwa Majason De Ambo, CEO na founder wa Buchosa Online TV. Endelea kusubscribe. Utaendelea kupata vitu vingi vitamu kutoka channel ya nyumbani Buchosa, Mwanza, Tanzania.